Furaha, kitu cha furaha tumejifunza kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, Muislamu atakapofunga huwa ana furaha mbili. Man sama Ramadhan lahu farhatain, anayefunga mwezi wa Ramadhan huwa ana furaha mara mbili. Furaha ya kwanza, idha aftara fariha, pale kipindi anapokuwa anafuturu, ameandaa vyakula vyake, vinywaji vyake, wakati wa kufuturu pale, basi Muislamu yule ana furaha kubwa, anafurahia. Sasa sisi kwa upande wa leo, jinsi tulivyofurahi ni kwamba tumekutana watu wengi, madhehebu tofauti tofauti, tumejumuika pamoja, tumefuturu pamoja. Hiyo ni furaha kubwa kwa upande wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Alafu pia furaha nyingine pale wakati tuna familia zetu tunakutana wakati wa magharibi, tunakutana wakati wa magharibi, tunakutana pamoja, ile pia ni furaha. Isitoshe furaha nyingine pindi pale tutakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tunafurahi, tunakabidhiwa FUTARI ambayo kwamba alizotuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wanadamu wametuandalia furaha ya FUTARI, tumefurahi sana. Je, siku ambayo kwamba tutaandaliwa FUTARI na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni furaha iliyoije? Ndio hadithi ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan lahu farhatain, anayefunga mwezi wa Ramadhan ana furaha mara mbili. Moja pale wakati wa kufuturu, kama leo tumefuturu pamoja, na pia siku tunakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni furaha kubwa kuliko ya siku zote. Basi hii tumejifunza kwamba watu wanapokutana kabila mbalimbali, madhehebu mbalimbali, wanakaa pamoja, basi hiyo ni furaha kubwa kama siku hii ya leo inshallah. Kwa hivyo tunahusia kwa Waislamu wao wanakutana mara kwa mara kwa ajili ya FUTARI, kwa ajili ili furaha zipatikane hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia ni upi? Wasia ni mapenzi ya kudumu leo duniani na kesho akhera, siku tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtetezi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.